Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu magazetini, sehemu pekee ambao unapata utondoti yakinifu katika vichwa mbalimbali vya magazeti ambavyo vimeandikwa huko duniani. Na hapa nina magazeti kibao ambayo niko nayo mezani kwangu. Nitakusomea gazeti la Mwananchi, Mwana Sports, Wamachinga na mengine mengi ambayo yatakuwa hapa ni kujuza habari ambazo zimeandikwa. Nikianza na gazeti la Mwananchi linasema sekeseke kanisa la Gwajima haijapoa. Sekeseke kanisa la Gwajima halijapoa. Kwa namna gani? Ukurasa wa 4 mpaka ukurasa wa 5 utapata undani wa habari hiyo namna ambavyo limeandikwa. Lakini pia hapa kuna viongozi mbalimbali wa kidini dini ya Kikristo wakiwa wanaonekana hapa. Antonio Sekelo, mzee wa upako yuko pia hapa. Kwa namna gani? Chukua uweze kufahamu yeye amezungumza kitu gani. Lakini kingine nasema Sheikh Ponda akoleza moto ubunge Dar es Salaam. Sheikh Ponda akoleza moto ubunge Dar es Salaam. Kwa namna gani? Ukurasa wa 7 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo imeandikwa kinaga ubaga. Habari nyingine inasema Samia apiga dongo kiaina. Samia apiga dongo kiaina, agusia malezi kwa watoto. Samia apiga dongo kiaina, agusia malezi kwa watoto. Kwa namna gani? Inaonekana picha yake hapa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa amekaa katikati, amezungukwa na watoto mbali mbali. Ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo namna ambavyo mwandishi ameichoronga kinaga ubaga na kudadavua utondoti yakinifu kunako habari hiyo. Habari nyingine ambayo unaweza ukaipata ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Mwananchi inasema mradi mpya kupunguza bei ya gesi ya kupikia. Mradi mpya kupunguza bei ya gesi ya kupikia. Unaipata ukurasa wa 18 habari hiyo jinsi ambavyo imeandikwa. Namalizia kwa habari mbili za mwisho ambazo unazipata ukurasa wa 2 na ukurasa wa ambazo zote unazipata ukurasa wa 2. Nasema kibano kipya kwa wapigaji mali ya umma wapanga dili. Habari nyingine inasema kicheko kwa wanahisia kicheko kwa wanahisa NMB wakivuna gawio la Tanzania shilingi bilioni 214. Haya ni habari ambayo inapatikana pia gazeti hilo la Mwananchi jinsi ambavyo na wenyewe wameandika. Na chukua ama nakamatia hapa gazeti la Wamachinga, kazi iendelee. Wamachinga sauti ya wanyonge inasema NMB yavunja rekodi gawio la bilioni 214.34 kwa wanahisa. Haya, habari nyingine nasema rais wa zamani Zambia afariki dunia. Ni tanzia hiyo, rais wa zamani wa Zambia afariki dunia. Ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu wanasema hivyo. Wakristo wao mara nyingi wanasema Bwana ametoa na Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Haya, Samia, utumishi wa dini ni ule unaojenga jamii. Utumishi wa dini ni ule unaojenga jamii na sio kuchafua na kushinikiza mambo ya uchafuzi wa amani. Haya, Dr. Mpango asema serikali iweke nia kupunguza athari za uharibifu wa mazingira. Ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo gazeti hili la Machinga sauti ya nyonge limeandika. Mimi naondoka hapo na kwenda kugusia gazeti la Mwana Sports. Michezo kuna nini huko? Namuona Faisal Salum Abdallah akiwa na mali yake pale mguuni, lakini yupo katika lift kama kuna somewhere anaendelea hivi. Habari zake zinasemaje Faisal Salum Abdallah, wewe Mzanzibar finest? Simba kumbeba Fei kwa namna hii, Simba kumbeba Fei hivi kwa namna gani? Ukurasa wa 7 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo wanasports wenyewe wameandika habari hiyo. Hoja mpya, wazee Yanga ligi kuu bara kuelekea dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo itapigwa tarehe 15 ya mwezi huu. Few days to go. Haya, kiungo aingiza vitani Mbeya City. Kiungo aingiza vitani Mbeya City. Ukurasa wa 3 unapata ndani wa habari hiyo jinsi ambavyo limeandikwa. Tatizo la marefa lipo hapa, Amri Kiemba anasema hivyo. Ukurasa wa 12, nenda kafungua ukamsikiliza legend huyo wa football ambaye amefanikiwa kupigia klabu ya Simba pia. Haya, anasema tena yapewa njia za Dube Kwa Yanga SC, yapewa njia za Dube kwa Yanga SC. Ni kiungo gani huyu wa boli ambaye amepewa njia za Dube? Haya, endelea kufuatilia ama kuchukua gazeti la Mwanaspoti upate undani wa habari hiyo jinsi ambavyo limeandikwa na namna hiyo wao wakidadavua na kuchambua habari hizo kunako vichwa vya habari vya juu. Mimi nakutafutia gazeti lingine ambalo limezungumza habari za kimichezo, na ili niondoke hapo ni gazeti la Wamachinga Sports. Wamachinga Sports linasema nini siku hii ya Ijumaa tarehe 6 ya mwezi wa 6? Enekia Lunyamila atua FC Juarez ya Mexico. Enekia Lunyamila atua FC Juarez ya Mexico. Enekia Lunyamila, unamkumbuka Lunyamila wewe? Haya, huyu ni mwanae sasa. Matawi Yanga waweka msimamo hatuchezi. Ni baada ya jana viongozi wa matawi kukutana na wazee mbalimbali kuzungumza huo mjadala wao wa dabi ya Kariakoo kwamba bado hawachezi. Haya, habari nyingine inaonyesha Joshua Mutale Budo Messi. Mutale afurahi kurejeshwa timu ya taifa. Hii ni baada ya kufanya vizuri kunako mashindano ya CAF Confederation Cup katika hatua ya fainali na kuibuka mchezaji bora. Basi timu ya taifa inaenda kumwamini na kuendelea kuitwa. Sasa habari ya mwisho kunako gazeti la Wamachinga Sports inasema Andre Samchimba kutimkia Mbeya City. Andrew Simchimba kutimkia Mbeya City. Kamatia gazeti lako la Machinga Sports utapata ndani ya habari hiyo. Mwana Sports utapata ndani ya habari hiyo. Wamachinga kwa upande wa siasa pamoja na gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi la leo linaandika haya bwana, mimi naondoka hivyo. Ulikuwa nami msomaji wako wa magazeti kwa siku ya leo, Rama Handano Finest, mjini sina shamba. Bye bye.